Ramovic apangua kikosi cha Yanga. Bwana, taarifa ikufikie mwananchi pale popote ulipo. Yanga kuelekea mchezo wao wa kimataifa dhidi ya TP Mazembe, kocha wa timu hiyo Saidi Ramovic German Machine bwana anatarajiwa kupangua kikosi chake kuelekea katika mchezo huo kulingana na mabadiliko ya kikosi chake ambacho yameendelea kuonekana mpaka sasa hivi. Kikosi cha Dar es Salaam Young Africans katika michezo mitatu iliyopita kiliwakosa wachezaji kama Kennedy Musonda, Maxi Mpia Nzengeli na Djigui Diarra, lakini wachezaji hao wote wamerejea katika kikosi, jambo ambalo litamfanya kocha Saidi Ramovic kupangua kikosi chake kuelekea katika mchezo huo ambao ni mchezo wa kuvuja damu, wa kufa na kupona, do or die, kwa maana ya kwamba Young Africans wanahitaji kupata matokeo ili kuweza kufufua matumaini ya kuweza kutafuta point 6 nyingine ili wafikishe alama 10 ili kuweza kufuzu kuelekea katika hatua ya robo finali. Kama Yanga watafungwa, basi shughuli yao itakuwa imeishia hapo hapo. Bwana, ujio wa Maxi Mpia Nzengeli, Kennedy Musonda pamoja na Djigui Diarra unamfanya kocha Saidi Ramovic kupangua kikosi chake kuelekea katika mchezo huo, ambapo katika michezo iliyopita wachezaji hao wote katika michezo mitatu walikosekana, ambapo katika nafasi ambayo huwa anacheza Maxi Mpia Nzengeli alionekana akicheza Clement Mzize kama namba 11, ambapo Maxi Mpia Nzengeli amekuwa mara nyingi akicheza kutoka upande wa kushoto, lakini pia katika upande ambapo hucheza Kennedy Musonda, Prince Mpumelelo Dube pia anaonekana akianza mara kwa mara na mara nyingine anabadilishana na Mzize pale ambapo kocha hufanya mabadiliko. Ramovic pia katika eneo ambalo alikuwa ana mashaka nalo ni pale ambapo alikuwa anaanza Khomeiny Abubakar pamoja na Abutwalib Mshery, lakini urejeo wa Djigui Diarra hii inamfanya kocha huyo lazima kuweza kufanya mabadiliko katika eneo lake la golini na kumwachia kipa Djigui Diarra kurejea katika kikosi hicho. Djigui Diarra jana katika mazoezi ya mwisho ya Young Africans alionekana akifanya mazoezi kwa ajili ya mchezo huo, na pia mazoezi hayo hajaanza jana tu, ana siku ya tatu akifanya mazoezi, jambo ambalo limemridhisha kocha Saidi Ramovic na jambo ambalo linamfanya kumpa nafasi katika mchezo dhidi ya TP Mazembe. Pongezi kwa Abutwalib Mshery ambaye aliweza kufanya vizuri katika mchezo uliopita ambapo aliaminiwa na kufanya vyema. Lakini pia katika eneo lingine ni eneo la Maxi Mpia Nzengeli, pia anarejea katika kikosi cha kwanza dhidi ya TP Englebert Mazembe, ambapo hii inamfanya Clement Mzize kurejea katikati na kumpisha Maxi Mpia Nzengeli akianzia pembeni pamoja na Pacome Zouzoua, namba 7 Pacome Zouzoua, namba 11 Maxi Mpia Nzengeli kama ilivyokuwa hapo awali. Lakini pia ukiachana na Maxi Mpia Nzengeli, Prince Mpumelelo Dube ambaye anacheza kama namba 9 basi tayari ameshapata mtu ambaye atamsaidia katika kikosi chake, ambapo kama atachoka basi Kennedy Musonda ataanza, lakini kama pia atakumbana na changamoto nyingine kama Dube ataanza basi Musonda ataingia kipindi cha pili. Kocha Saidi Ramovic kuelekea katika mchezo huo tayari amekiandaa kikosi chake vyema kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapata matokeo dhidi ya TP Mazembe. Na leo hii kupitia mkutano wa waandishi wa habari, kocha Saidi Ramovic anatarajiwa kuongea kwa niaba ya kuwakilisha wachezaji wake kuelekea katika mchezo huo, mbinu atakazozitumia, lakini pia na kikosi cha wachezaji ambapo anaenda kuwatumia hapo kesho na kwa namna gani mchezo huo kwao unakuwa na muhimu. Tayari TP Mazembe wamefika hapo jana majira ya saa 2 kamili za usiku, ambapo mara baada ya kufika walionyesha vitu kadhaa pale airport pamoja na kukataa basi ambalo limeandaliwa na wenyeji wao kwa maana ya klabu ya Young Africans, jambo ambalo limezua sitomfahamu nyingi kuelekea katika mchezo huo, ikionyesha kwamba mchezo huo ni mchezo kweli kweli, ni mchezo wa kufa na kupona, ambapo TP Mazembe wameweka wazi kwamba wanazihitaji pointi zote tatu dhidi ya Young Africans na wako tayari kwa ajili ya mapambano na hawahofii chochote Young Africans, kwani wao wamechukua ubingwa mara nyingi. Tusubiri tuone nini mchezo utakavyokuwa. Hii ni Spoga Online. Ramovic apangua kikosi cha Yanga. Bwana, taarifa ikufikie mwananchi pale popote ulipo. Yanga kuelekea mchezo wao wa kimataifa dhidi ya TP Mazembe, kocha wa timu hiyo Saidi Ramovic German Machine bwana anatarajiwa kupangua kikosi chake kuelekea katika mchezo huo kulingana na mabadiliko ya kikosi chake ambacho yameendelea kuonekana mpaka sasa hivi. Kikosi cha Dar es Salaam Young Africans katika michezo mitatu iliyopita kiliwakosa wachezaji kama Kennedy Musonda, Maxi Mpia Nzengeli na Djigui Diarra, lakini wachezaji hao wote wamerejea katika kikosi, jambo ambalo litamfanya kocha Saidi Ramovic kupangua kikosi chake kuelekea katika mchezo huo ambao ni mchezo wa kuvuja damu, wa kufa na kupona, do or die, kwa maana ya kwamba Young Africans wanahitaji kupata matokeo ili kuweza kufufua matumaini ya kuweza kutafuta point 6 nyingine ili wafikishe alama 10 ili kuweza kufuzu kuelekea katika hatua ya robo finali. Kama Yanga watafungwa, basi shughuli yao itakuwa imeishia hapo hapo. Bwana, ujio wa Maxi Mpia Nzengeli, Kennedy Musonda pamoja na Djigui Diarra unamfanya kocha Saidi Ramovic kupangua kikosi chake kuelekea katika mchezo huo, ambapo katika michezo iliyopita wachezaji hao wote katika michezo mitatu walikosekana, ambapo katika nafasi ambayo huwa anacheza Maxi Mpia Nzengeli alionekana akicheza Clement Mzize kama namba 11, ambapo Maxi Mpia Nzengeli amekuwa mara nyingi akicheza kutoka upande wa kushoto. Lakini pia katika upande ambapo hucheza Kennedy Musonda, Prince Mpumelelo Dube pia anaonekana akianza mara kwa mara na mara nyingine anabadilishana na Mzize pale ambapo kocha hufanya mabadiliko. Ramovic pia katika eneo ambalo alikuwa ana mashaka nalo ni pale ambapo alikuwa anaanza Khomeiny Abubakar pamoja na Abutwalib Mshery, lakini urejeo wa Djigui Diarra hii inamfanya kocha huyo lazima kuweza kufanya mabadiliko katika eneo lake la golini na kumwachia kipa Djigui Diarra kurejea katika kikosi hicho. Djigui Diarra jana katika mazoezi ya mwisho ya Young Africans alionekana akifanya mazoezi kwa ajili ya mchezo huo, na pia mazoezi hayo hajaanza jana tu, ana siku ya tatu akifanya mazoezi, jambo ambalo limemridhisha kocha Saidi Ramovic na jambo ambalo linamfanya kumpa nafasi katika mchezo dhidi ya TP Mazembe. Pongezi kwa Abutwalib Mshery ambaye aliweza kufanya vizuri katika mchezo uliopita ambapo aliaminiwa na kufanya vyema. Lakini pia katika eneo lingine ni eneo la Maxi Mpia Nzengeli, pia anarejea katika kikosi cha kwanza dhidi ya TP Englebert Mazembe, ambapo hii inamfanya Clement Mzize kurejea katikati na kumpisha Maxi Mpia Nzengeli akianzia pembeni pamoja na Pacome Zouzoua, namba 7 Pacome Zouzoua, namba 11 Maxi Mpia Nzengeli kama ilivyokuwa hapo awali. Lakini pia ukiachana na Maxi Mpia Nzengeli, Prince Mpumelelo Dube ambaye anacheza kama namba 9 basi tayari ameshapata mtu ambaye atamsaidia katika kikosi chake, ambapo kama atachoka basi Kennedy Musonda ataanza, lakini kama pia atakumbana na changamoto nyingine kama Dube ataanza, basi Musonda ataingia kipindi cha pili. Kocha Saidi Ramovic kuelekea katika mchezo huo tayari amekiandaa kikosi chake vyema kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapata matokeo dhidi ya TP Mazembe. Na leo hii kupitia mkutano wa waandishi wa habari, kocha Saidi Ramovic anatarajiwa kuongea kwa niaba ya kuwakilisha wachezaji wake kuelekea katika mchezo huo, mbinu atakazozitumia, lakini pia na kikosi cha wachezaji ambapo anaenda kuwatumia hapo kesho na kwa namna gani mchezo huo kwao unakuwa na muhimu. Tayari TP Mazembe wamefika hapo jana majira ya saa 2 kamili za usiku, ambapo mara baada ya kufika walionyesha vitu kadhaa pale airport pamoja na kukataa basi ambalo limeandaliwa na wenyeji wao kwa maana ya klabu ya Young Africans, jambo ambalo limezua sitomfahamu nyingi kuelekea katika mchezo huo, ikionyesha kwamba mchezo huo ni mchezo kweli kweli, ni mchezo wa kufa na kupona, ambapo TP Mazembe wameweka wazi kwamba wanazihitaji pointi zote tatu dhidi ya Young Africans na wako tayari kwa ajili ya mapambano na hawahofii chochote Young Africans, kwani wao wamechukua ubingwa mara nyingi. Tusubiri tuone nini mchezo utakavyokuwa. Hii ni Spoga Online.
Only one touch. It's always one touch.
Siku moja tu kabla ya mchezo wao kimataifa wapo hatua ya makundi,
Bravo, bravo. Only one touch. Only one.
mbali zaidi, na ishafika robo fainali, wanataka nafasi za mbele, lakini kuweza kuangazia mchezo wa mwisho ilikuwa ni
Bravo, Dube. Bravo. Bravo, Jonas. Bravo. Bravo, Farid. Only one touch. Bravo. Bravo, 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 bravo. Okay, and change.
Ambaye ni uwanja wa Jamhuri kuinua sana wanayanga. Furaha hiyo tegemea kuiona katika michuano ya kimataifa, furaha hiyo tegemea kuiona hapa Jumamosi dhidi ya TP Mazembe klabu Yanga Askari. Anatakiwa kufanya ni kuendelea kusaidia ndani ya TP Mazembe yale yote ambayo yanaendelea Max Mias huko.
Okay, take a little bit inside, little bit inside.
Pia tunaona kama wanaweza kuwaona wakipasha misuli, hapana shaka hapa haya ni mazoezi katika viungo zao.
Okay, inside a little bit. It's very important here. Okay, last one here. Over to your group here, a little bit, 5 meters in the middle and here in the middle. Middle, no, okay, it's okay. 4. 5 meter, 5 meter, 10 meter. Okay, we play, we play, we play. One to touch, one to touch, one touch. Okay, one touch and play. Little bit, little bit faster, little bit faster. Not mistake, not mistake. Bravo. Bravo, Jonas, bravo, Jonas. Bravo. Bravo, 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 bravo. Bravo, bravo. Bravo. Last one is top in the middle, middle open, two touch, middle open, hop, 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 hop. Double pass, double pass here. Middle, bravo, bravo, Duda, bravo, Duda, double pass, bravo, hop, hop. Double pass, double, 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 double.
Double pass, double pass.
10 seconds.
Double pass, double pass.
Everyone finish.
Nimekutana gusa
Nataka ushutiwe.
Patrick Mwenda hapo ukimwona tizi la kimataifa, maanake tukumbuke kwenye ligi hatujamuona, lakini hapa yupo akitrain na wenzake mazoezi haya kuelekea mchezo wa kimataifa dhidi ya TP Mazembe, nyota wote akiwepo Maxi Mpia Nzengeli akirejea katika kikosi.
Tizo ya kimataifa.
Okay, guys, come. We play. Two touch and change. Yeah.
Huyo mchezaji unamuona hapo unajua ni nani? Watu wengi wanaweza simfahamu kwa namna ambavyo wanamuona, wakajua labda ni nyota mpya. Ni Azizi Andambwile, kocha wa viungo akiwafanyisha mazoezi ya kuandaa utimamu wa mwili.
Anawaambia one touch.
One touch, two touch, one touch, one touch, gusa achia, twende kwao. One touch, gusa achia, twende kwao. Hiyo ndo gusa achia, twende kwao, inaandaliwa hapo. One touch, Gusa, achia, twende kwao. Ndio hiyo inaanza hapo kwa vitendo. Nyota Khalid Aucho, Kennedy Musonda, Faridi Musa, Malik, Jonas Mkude kama unavyoona.
Urafiki wa Aucho na Musonda hadi kwenye kucheza mpira upo, wanakaa wote.
Bwana, kuna zile pea ambazo za wachezaji wanapenda kukaa wote muda mwingi kwenye outing zile, kwenye sehemu ya kula, kwenye mazoezi. Tunamuona Aucho mpaka Aucho na Musonda wamekaa bwana kwenye kundi moja. Lakini kuna Jobu pea nyingine na Kibabage na Msheli. Sema Msheli kwa sababu anaruka kule.
Okay. First here. No, triple. Doppel. Doppel pass. Play here, doppel and go. Play here in the middle, doppel. One, one, one and go. Bravo. Okay, bravo, bravo. Opa and go. That's it, that's it, that's it. Bravo. Always, always doppel. Bravo. Bravo, Baka. Always doppel. Bravo, bravo. Bravo, here, here, doppel. In the middle, in the middle, in the middle. Bravo.
Na mazoezi yanaendelea hapa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa.
Bravo, bravo, Azizi. Bravo, good ball, bravo, bravo. Only one touch. It's always one touch.
Siku moja tu kabla ya mchezo wa kimataifa. Wapo hatua ya makundi habari zaidi wanataka robo fainali, wanataka nafasi za mbele, lakini tunaanza kuangazia mchezo wa mwisho ilikuwa ni
Bravo, bravo, only one touch, only one. Opa, bravo, Dube, bravo, bravo, Jonas, bravo. Bravo, Paris. Only one touch, bravo. Bravo, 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 bravo.
Bana, kutokea katika dimba la uwanja wa Benjamin Mkapa, Young Africans wakifanya mazoezi yao ya kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya TP Mazembe. Kama unavyoona squad yote ya wachezaji wa Young Africans wakiwa wanafanya mazoezi kuelekea katika mchezo wa mwisho. Kikosi chote namuona goalkeeper Djigui Diarra kama unavyomuona akiwa ameungana na wachezaji wake wenzake wakiwa tayari, na hiyo ni warm up ya kuandaa mwili kwa utayari. Yuko Max Mpia Nzengeli huyo hapo unavyomuona, Mbappe wa Kongo, akiwa ameungana na wenzake na anaonyesha yuko fiti kwa ajili ya mchezo huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa pili ambao unapigwa katika uwanja wa nyumbani hapa Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi mapema, nyota wote wakiwa hapa tayari kujiandaa na mchezo huo wa TP Mazembe. Kama unavyomuona kocha
Come, guys, come, guys, come, guys, come, guys, come.
Dennis Nkane anaongea.
4, 4, 4, 4, 4, 4, come.
Anaongea Kifaransa?
Nkane sema ndo kile cha
Patrick Mwenda hapo ukimuona tizi la kimataifa, maana tukumbuke kwenye ligi hatujamuona, lakini hapa yupo akitrain na wenzake mazoezi haya kuelekea mchezo wa kimataifa dhidi ya TP Mazembe, nyota wote akiwepo Maxi Mpia Nzengeli akirejea katika kikosi.
Tizo ya kimataifa.
Okay, guys, come. We play. Two touch and change.
Anajua watu watamfahamu.
Yeah.
Huyo mchezaji unamuona hapo unajua ni nani? Watu wengi wanaweza simfahamu kwa namna ambavyo wanamuona, wakajua labda ni nyota mpya. Ni Azizi Andambwile, kocha wa viungo akiwafanyisha mazoezi ya kuandaa utimamu wa mwili.
Anawaambia one touch.
One touch Two touch, one touch. One touch, gusa, achia, twende kwao. One touch, gusa, achia, twende kwao. Hiyo ndo gusa, achia, twende kwao, inaandaliwa hapo. One touch.
Nice ball. Bravo Jonas. Bravo Ucho, bravo, bravo, bravo.
Gusa, achia, twende kwao. Ndio hiyo inaanza hapo kwa vitendo. Nyota Khalid Aucho, Kennedy Musonda, Faridi Musa, Malik, Jonas Mkude kama unavyoona.
Urafiki wa Ucho na Musonda hadi kwenye kucheza mpira upo wanakaa wote.
Bana, kuna zile pea ambazo za wachezaji wanapenda kukaa wote muda mwingi kwenye outing zile, kwenye sehemu ya kula, kwenye mazoezi. Tunamuona Aucho mpaka Aucho na Musonda wamekaa bwana kwenye kundi moja. Lakini kuna Jobu pea nyingine na Kibabage na Msheli. Sema Msheli kwa sababu anaruka kula.
Okay. First here. Jonas, take first. Doppel. Doppel pass. Play here, doppel and go. Play here in the middle, doppel. One, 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 and go. Bravo. Okay, bravo, bravo. Opa, and go. That's it, that's it, that's it. Bravo. Always, always doppel. Bravo. Bravo, Maka. Always doppel. Bravo, bravo. Bravo, here, here, doppel. In the middle, in the middle, in the middle. Bravo.
Na mazoezi yanaendelea hapa ndani ya
Ball, bravo, bravo.
Nimekutana gusa achia tena kwa
Nataka ushutiwe.